Nikiwa Nairobi, nikiwa kwetu Alego Usonga, jina ni Andegerachar. Bipartisan talks, hata kitu ya kwanza nikiangalia kwa angle lingine, sijui hata ilikuwa ya nini, sababu hata hizo ni vitu hata tunafaa kuachana nazo, sababu kitu mi najua kama mko katika mashindano then rival wako wanafanya makosa, ni furaha kwako, ni faida kwako. So you are not supposed to interrupt your rival when he is making a mistake. Na sasa tunaona ile mistake yenye Ruto ana make. Kitu ya kwanza, bei ya unga ime maintain ama imezidi kupanda. Hiyo ni faida kwetu kama wanasiasa wa Azimio. Ama ni uongo? School fee ndio hiyo imepandishwa, HELB ndio hiyo imepandishwa, watoto watasoma. Kama wanasiasa, hiyo ni faida kwetu, ni uchungu kwetu kama wananchi, lakini kama wanasiasa wa opposition, sio ni faida kwetu, sababu tunawapatia tu miaka 5, alafu Wakenya wafanye nini? Wachoke na wao wawatoe, then kura ni kwa baba, kura zote ni kwa baba. Kwa hivyo hii bipartisan talks in the first place, hata sijui, si lazima maisha ishuke leo. Vitu zingine ingawaje unataka zifanyike leo, kuna vitu zingine zitafanyika kesho ama kutwa. Kwa hivyo baba, wewe wachia tu hapo, sababu pia ule jamaa tulitaka mabadiliko ikue, lakini amekaa ngumu, amekaa ngumu sababu hii pia ni mchezo ya chess. Sasa si lazima ushinde leo, pia kesho ni siku. We can live to fight another day. Sasa Bwana Ruto, mi naweza ambia watu wetu wa Azimio na sana sana Kalonzo, hata hiyo bipartisan talks asihudhurie tena. Wacha mafuta izidi kupanda, wacha rent ipande, wacha fare zipande, wacha mafuta ipande. Tutaumia kama wananchi, lakini itakuwa ni faida yetu sana kama wanaazimio ifikapo mwaka 2027. Ama ni uongo wananchi? Ya. BRICS ndio hiyo, kuna summit South Africa na kuna muungano mpya wa nchi kadhaa kama Brazil, Russia, India, China na South Africa. Sisi wa Kenya tuko wapi? Sisi wa Kenya bado tutaendelea kulamba matako ya wale wazungu? Ndio tusipofanya venye wanataka tuambiwe, "Oh, we are going to cancel your visas. Oh, we are going to impose economic sanctions on you. Oh, tuta cancel AGOA." AGOA Kenya, kitu ya maana inatufanyia hapa Kenya ni kuangusha industry zetu kama industry za nguo, sababu kitu ya kwanza tunatengeneza, tunashona manguo hapa panaitwa aje pale nini EPZ, zinaenda wanazivaa alafu zinarudi kama mtumba. Kwa hivyo AGOA inasaidia wazungu kutushinda. So it's about time wa Kenya pia sisi tujoin BRICS, tukuwe na uhusiano mpya na nchi zingine kama Russia. Tunakumbuka vizuri sana wakati wa slavery na wakati wa colonialism ni Russia ilisimama na Waafrika. Kwa hivyo we should be friends with Russia as Africans as a whole. Tusikae tu ndee hapa tunajitegemea, tunaongea na Bill Gates akikuja, Bill Gates anakuja anaongea na Eritrea, anakuja anaongea na Guinea as a individual countries. Tuungane kama Afrika, hii BRICS isiwe hata BRICS, iwe ni BRICA. Hiyo A iwe ni for Africa as opposed to the S that is there for South Africa. Hizi vitu pia mnangoja mtu anaweza kuongea ndio mna nini bana.
Jua beto imeisha.
So in the middle of my speech mnanisumbua. Hata nimesahau point. Kwa hiyo kwa hayo machache, asanteni.